Mwangalizi wa wananchi dhidi ya ufisadi katika kaunti zote 47 ili kuimarisha uwajibikaji mashinani. Katibu katika Wizara ya Haki Judith Pareno amewataka wanakamati kufanya kazi kwa uaminifu huku serikali ikiahidi kuwalinda wanaotoa taarifa za rushwa. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema wananchi wana uwezo wa kufichua wahusika kupitia mitandao ama mtandao wa kijamii. Mafunzo ya siku 3 yanawalenga viongozi wa jamii, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na wanahabari ili kuongeza uelewa wao wa kuripoti visa vya ufisadi.
Today marks an important chapter in our national integrity journey as we commence the structured training of 47 county anti-corruption civilian oversight committees. This training is much more than a capacity building exercise. It is an investment in the very architecture of accountability that our country needs to protect public resources and strengthen trust in governance. Under Executive Order 1 of 2025, His Excellency the President entrusted the State Department of Justice, Human Rights and Constitutional Affairs with a central role in leading and coordinating the national integrity agenda. It is a responsibility we carry with full commitment and discipline.
Why are you so in a hurry that you want to compromise an officer to get what you want ahead of time? Because corruption is no one way, it is two way. There is a carrier of the money and there is provider of service. Why are you so in a hurry? If a driving license should take 7 days for you to get, why do you want it in 2 days? By so doing, you are parting with 2,000 shillings. Let us be men and women of integrity.